Kaneno kadogo tu, lakini uzito wa neno amani ni mkubwa sana, kiasi cha kwamba tumwambie mtu mmoja mmoja ubebe haiwezekani. Hata hapa tulipo, kungelikuwa hakuna amani tusingekutana hapa sivyo? Kungelikuwa hakuna amani kule masokoni, saizi kungekuwa hakuna watu. Kungelikuwa hakuna amani kule mashuleni, saizi kulikuwa hakuna wanafunzi, sivyo? Kila kitu kinakwenda vizuri kwa sababu ya amani tulionayo. Lakini amani hii hatujaianza leo, tumerisi kutoka kwa wazee wetu wa zamani, tumekuja nao mpaka hapa tulipo, sivyo? Lakini kwa sasa hivi kidogo tunakwenda hapa mmomonyoko wa maadili, sivyo? Mara usikie mtoto kabakwa, mara usikie fulani kauawa, mara usikie fulani kafanya hivi. Uvunjifu wa amani unaanzia pale kidogo kidogo tu. Mara unasikia hapa Dar es Salaam wanasema nini, panya road, hapa wanasema panya nini, panya kaloa, au sivyo? Sasa hivyo vikundi vidogo vidogo kama panya kaloa ndio hivyo vinatuletea uvunjifu wa nini, wa amani. Kidogo kidogo, baadaye vinakuwa, baadaye amani unaweza ukaivunja kwa sekunde moja tu, lakini kuirudisha ukatumia miaka na miaka. Unaweza ukatumia hata miaka 2000 kushindwa kurudisha. Kwa hiyo niseme kwamba amani tulionayo tuienzi, tusiache.
Viongozi wetu katika ngazi mbalimbali na watoa haki wote wakiwa na hofu ya Mungu pamoja na sisi wenyewe, amani itadumu miongoni mwetu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Viongozi ni watu wanaoonyesha njia. Viongozi ni watu wanaotegemewa. Viongozi ndio kioo cha jamii. Kama viongozi watatenda maovu, jamii iseme nini? Watasema mbona fulani kasema hivi. Ndio maana wahenga wanasema unapokuwa kiongozi usiweke msingi mbaya wa uongozi wako, ili kwamba kesho wanasema mbona fulani ulimfanyia hivi, mimi kwangu umekuja. Atakuwa amekusuta na utakosa nguvu za kuwa kiongozi. Lakini haki itolewe kwa watu wote bila kujali tabaka, bila kujali maskini au tajiri. Kwa kufanya vile tutakuwa tunaiheshimisha amani na kumtukuza Mungu.
Taasisi hii sana sana, mimi niombe serikali ishike mkono taasisi hii, kwa sababu kuna vitendo vingi ambavyo vinafanyika. Sisi tuko na wananchi kule, mpaka kuja kufika kwenye viongozi wetu kama hawa ni ngumu, lakini sisi ambao tuko tunaishi na wananchi kule tunayaona matendo ambayo sio mazuri, ni kwa sababu hawana vibali vya kutoa taarifa. Mimi nilikuwa naomba wapewe vibali taasisi hii ya kutoa taarifa endapo wataona matukio ambayo hayako sahihi. Naomba niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo matukio mengi ambayo tunayaona, japo sisi kama viongozi tunajaribu kuyakemea na tunajaribu kuyatolea taarifa, lakini endapo taasisi hii ikashikwa mkono na serikali, tukajitambua kwamba sisi ni taasisi ambayo tunasimamia amani, basi naamini hata walioko kule chini watakuwa na hofu pale wanapofanya vitendo ambavyo visivyo sahihi.
Elimu itaenda sana kutusaidia katika jamii zetu kwamba watu waelewe athari ya kuvunja amani, lakini pia vijana tunabidi tuwe na uzalendo, kwamba vijana tukiwa tuna uzalendo basi tutapelekea amani katika jamii zetu. Ombi langu